Basi chuki chuki ipo tu, basi sawa, wapo dunia, lakini naomba sana kwamba jamani, au ukienda uwanjani usishabikie Simba, basi kaa kimya uone mpira. Si unataka, kwa nini si wote ni wapenzi wa mpira? Karibuni, sema karibuni, lakini tunawaomba kwamba basi msituzomee, angalau basi msitushangilie, basi mkaeni kimya. Kwa nini haki ya kuona wanayo haki? Yeye amekata tiketi yake, ana haki ya kuja kuona. Kwa hiyo sisi maombi yetu, lakini kuna wengine watakubali, lakini wengine hawatakubali, lakini ndio maisha. Lakini hilo ndio wazo langu. Lakini ingekuwa mimi ningekuja, basi never never kwamba iwe Yanga inacheza na timu ya nje, kwamba mimi ni shangilie ya nje. No, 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 haiwezekani, never never.
Kauli hiyo ya tajiri wa klabu ya Simba Mohamed Dewji imekuja mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas katika dimba la Benjamin Mkapa kumalizika, ambapo wekundu wa Msimbazi walikubali kutoa suluhu ya bao 1-1 dhidi ya ASEC, na licha ya kuwa wametoa suluhu, lakini kiwango ambacho wamekionyesha wachezaji wa Simba Sport Club kimeshindwa kuwaridhisha wanachama, mashabiki, lakini pia viongozi wa Simba. Mchezo huu ambao ulimalizika, viongozi wakasalia katika dimba la Benjamin Mkapa na kikao kilichochukua zaidi ya masaa 2 na dakika 30 katika uwanja wa Mkapa. Baada ya hapo ndipo wakaruhusiwa wachezaji kurudi kambini, lakini viongozi wamekaa chini na kujadili, na Mo Dewji ambaye ni tajiri wa klabu ya Simba amewatumia ujumbe na salamu zao kwamba ni wakati wa kufanya maamuzi magumu, lolote linaweza kutokea kwa wachezaji wa Simba. Hivyo basi viongozi wakae chini waangalie wachezaji wote ambao hawapambanii timu, wachezaji wale wote ambao hawajitumi kwa ajili ya timu, licha ya kuwa mishahara na posho zao wanapewa kwa wakati. Huu ni wakati wao kuelekea dirisha dogo Disemba 16 waweze kuachwa na waende wakatafute sehemu nyingine. Wale wote ambao umri wao umekwenda, majina ambayo viongozi wa Simba wameweka mezani ambayo dirisha dogo hili yanakwendwa kukatwa ndani ya kikosi hicho ili waweze kutengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Ikumbukwe Simba Sport Club mchezo unaofuata anakuja kukutana dhidi ya Jwaneng Galaxy hawa kutoka Botswana. Jana na wenyewe pia wameweza kupata ushindi katika ardhi ya ugenini dhidi ya Wydad Athletic Club katika uwanja wa nyumbani wa Wydad wakiwafunga bao 1-0. Mechi inayofuata ni Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Viongozi wanaamua kujipanga vilivyo ili kusudi waweze kukabiliana vyema na Jwaneng Galaxy ambao wamejipanga vizuri zaidi. Majina hayo ambayo yako mezani kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kwa ajili ya kuachwa ndani ya kikosi hicho. Jina la kwanza linalotajwa ni la Saido Ntibazonkiza ambaye jana amefunga mkwaju wa penati kwa Simba ambao umewapatia alama 1. Saido anatajwa kuachwa ndani ya kikosi hicho ikiwa alikuwa amesalia na miezi michache kabla ya mkataba wake kumalizika. Lakini pia kigezo cha kwanza kinachomuondoa Saido kwenye kikosi cha Simba ni umri alionao kwa sasa akiwa zaidi ya miaka 30. Hivyo viongozi wameamua kuachana na Saido ili aweze kuacha damu changa zije kuchukua nafasi na kutengeneza timu imara. Lakini pia jina linalotajwa lingine ni kiwango ambacho Luis Jose Miquissone ameshindwa kuonesha, ameshindwa kushawishi mabenchi ya ufundi, ameshindwa kuwashawishi viongozi wa Simba ambao walimwamini na kumrejesha kutoka Al Ahly ya Misri. Hivyo viongozi wanaamua kumtoa kwa mkopo ili aweze kwenda kutafuta changamoto ambapo atapata nafasi ya kucheza zaidi na kuweza kurejea kwenye kiwango chake kabla tena kurejeshwa Simba ili aweze kuwatumikia akiwa na kiwango bora zaidi. Luis Miquissone ambaye usajili wake ulikuwa wa kutisha sana, ulikuwa ni usajili ambao wamefanya viongozi kwa kukomoa na kufanya kwamba wanaweza kufanya lolote kwenye soka la Afrika. Wakamrejesha Luis Miquissone aliyekuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba hapo awali kabla ya kuondoka Tanzania na kurejea kwa mara nyingine tena. Lakini mchezaji mwingine anayetajwa ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye aliwatumikia Simba kwa msimu kabla ya kuondoka kwenda RS Berkane kwa kiwango kikubwa sana wakati wa Luis Miquissone ambaye Simba walikuwa wanamwamini. Chama kiwango kimeshuka kwa msimu huu, lakini pia Chama inaaminika ana mgogoro ndani ya Simba, amekuwa akidai Kila dirisha linapofika la usajili lazima aibue sintofahamu ndani ya viongozi. Viongozi wanapanga kuachana na Clatous Chota Chama ili waweze kutafuta mbadala wake baada tu mkataba wake utakapomalizika. Haya ni maamuzi magumu kabisa ambayo viongozi wameamua kuyachukua baada ya kuambiwa na tajiri wao Mohamed Dewji kwamba huu sio wakati wa kuchekeana, huu ni wakati wa kufanya maamuzi magumu. Viongozi wachukue maamuzi haraka iwezekanavyo, maana mashabiki tayari wamekwisha kuanza kuikataa timu yao na wameahidi hawatarudi tena kuitazama mechi ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, hawajajitokeza. Lakini pia wakimtishia afisa habari wao Ahmed Ally kwamba iwapo ataonekana katika mitaa ya Mbagala basi ataweza kupigwa na mawe kutokana na kuwa anawadanganya mashabiki. Wanafika uwanjani, kila wanachokutana nacho ni kama ni dharau. Basi mchezaji mwingine ambaye anatajwa ni Moses Phiri. General Phiri ana kiwango bora sana ndani ya kikosi cha Simba, lakini amekosa nafasi ya kuonesha kile kipaji alichonacho, kile ambacho kiliwafanya Simba waweze kumfuata na kumrejesha katika soka la Tanzania, ambapo amejikuta akiwa na mgogoro ndani ya viongozi wa Simba ambao wanahusika kwenye upangaji wa kikosi inavyosemekana. Lakini Moses Phiri dirisha dogo naye tayari amekwisha wasilisha maombi yake ya kutaka kuondoka Simba ili akatafute changamoto sehemu nyingine kwa ajili ya kukuza kiwango chake na kuendeleza kipaji chake alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Jina lingine ambalo liko mezani kwa Simba kuondoka dirisha dogo ni Jean Othos Baleke ambaye yupo kwa mkopo Simba, lakini licha kuwa yupo kwa mkopo kwa mkataba wa miaka miwili na huu ni mwaka wake wa mwisho ndani ya Simba. Viongozi wanapanga kumrejesha kwenye TP Mazembe ambao pia wanamhitaji mchezaji wao ili waweze kuendelea kupambana naye Simba. Hayo ni majina ambayo baada ya mechi ya jana dhidi ya ASEC Mimosas kumalizika, wakakaa kikao ambacho kilichukua masaa mawili na zaidi ili kuweza kujua hatima ya Simba ni nini, kinachofanya Simba inacheza chini ya kiwango, kinachofanya Simba haichezi kama ambavyo imezoeleka ni nini. Shida ni wachezaji, shida ni viongozi, shida ni benchi la ufundi. Tayari viongozi wamekwisha kutangaza benchi jipya la ufundi chini ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha, kocha wa zamani wa USM Alger, CR Belouizdad, ES Setif, yote hiyo amefundisha. Kwa hiyo kwa sasa anakuja kupewa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho jana kimepata matokeo ya sare nyingine, ni sare mbili mfululizo, lakini pia nyuma yake walitoka kupokea kipigo cha goli 5-1 kutoka kwa Dar es Salaam Young Africa. Viongozi hao wameamua kufanya maamuzi hayo magumu ili kuweza kutengeneza timu imara, timu iliyo bora, timu ambayo italeta ushindani ndani ya soka la Afrika, timu ambayo itafika pale ambapo anatamani kufika katika msimu wa 23-2024 ambapo anatamani kucheza hatua ya nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Ikiwa tayari Simba wanayo alama moja katika kundi, Jwaneng Galaxy ambao wamevuna alama tatu ngumu zaidi katika uwanja mgumu dhidi ya Wydad Athletic Club. Baada ya hapo, Wydad watakuja Tanzania kutafuta alama dhidi ya Simba ili waweze kufiksi alama ambazo wamezipoteza. Kundi la Simba linazidi kuwa kundi gumu zaidi, kwa maana itakuwa ni wakati mgumu kwa Simba kutoboa. Basi baada ya kikao hicho ambacho kilifanyika hapo jana katika uwanja wa Mkapa, basi la Simba na wachezaji waliruhusiwa kurejea kambini kwa ajili ya kujifikiria zaidi, kwa ajili ya kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya Jwaneng Galaxy. Wewe kama mdau wa soka la Tanzania, umeipokea vipi hii taarifa ya Mo Dewji kutaka maamuzi magumu ndani ya Simba?